Na mtazamaji wangu, kwa kile ambacho watazamaji wengi wametaka kusikia ni kwamba serikali imeondoa masharti ya kudhibiti homa ya COVID-19 na sasa sio lazima tena kuvaa barakoa maeneo wazi ya umma. Hata hivyo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ametoa ushauri kwa wananchi kuendelea kuvaa barakoa na kudumisha umbali katika mikutano ya ndani, ila amri ya kuweka watu karantini sasa imeondolewa. Mwanahabari wetu Rose Wangui ana taarifa hiyo kwa kina.
Kenya ilirekodi kisa cha kwanza cha COVID-19 mnamo Machi tarehe 12 mwaka wa 2020 na mara moja serikali ikatangaza masharti kadhaa kudhibiti kuenea kwa homa hiyo. Miongoni mwa masharti hayo ni kuvaa barakoa, kudumisha umbali kati ya watu na kuweka walioambukizwa karantini. Baada ya miaka miwili ya masharti hayo, sasa Wizara ya Afya imelegeza masharti hayo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema visa vya COVID-19 vimeshuka pakubwa, huku maambukizi nchini Kenya yakiwa asilimia 0.2. Hata hivyo, alikariri kuwa masharti hayo ya kudhibiti COVID-19 yamesaidia kuokoa maisha ya watu wengi. Lakini sasa Kagwe ametangaza kuondolewa kwa agizo la lazima la kuvaa maski maeneo wazi ya umma. Hata hivyo, amesema kuna haja ya kudumisha umbali na kuvaa barakoa katika vikao vya ndani. Aidha, waziri amesema mabadi sasa yanaweza kujaa watu kwa ujazo mradi tu waamini wamechanjwa. Aidha, serikali imeondoa sharti la kuweka wagonjwa karantini, hivyo walioambukizwa hawatalazimika kujitenga. Magari ya uchukuzi wa umma sasa yanaweza kubeba abiria kwa idadi ya kawaida.
Inside the matatu, inside the train, inside the plane, you are required to have a face mask on.
Ikizingatiwa kuwa maambukizi yanazidi kushuka nchini, Waziri Kagwe anasema sasa haitakuwa lazimika kupimwa viwango vya joto. Aidha, mashabiki wa spoti wanaweza kurejea viwanjani na kukaa bila kuvaa maski. Kwa wasafiri wa kigeni, Kagwe amesema sio lazima tena kuwa na cheti cha chanjo.
Wewe ukitaka kuvaa barakoa wakati wowote, hiyo ndio hata mzuri zaidi kuliko hao wengine, lakini ni vile tu tunasema hatutaki mwananchi asumbuliwe na polisi ama wengine ukiwa huna barakoa, ukiwa unatembea nje.
Waziri anasema mabadiliko hayo yametokana na uangalizi, utafiti na kudidimia kwa maambukizi nchini.
Siwezi kukueleza leo hii niseme ya kwamba hakuna ati haitarudi tena. Siwezi kukueleza ati niseme ati mwezi wa Mei ama Juni hatutaregea tena kuanza kuweka barakoa kila pahali. Hiyo ni mambo ya kesho. Maombi yetu ni tusifike hapo, na njia ya sisi kuzuia kufika hapo ni mambo ya kuchanjwa.
Kinaya ni kwamba hata kabla ya masharti kulegezwa na Wizara ya Afya, wanasiasa walikuwa tayari wametupilia mbali kanuni za COVID-19 katika kampeni za uchaguzi mkuu.
I think you have seen for yourself that very few people use masks in public rallies. Public rallies are considered as outside events, but our view is that if you are going to an outside event in a public rally, your best bet is to be vaccinated.
Kuhusiana na utoaji chanjo, serikali imesisitiza haja ya Wakenya kuendelea kupata chanjo. Sasa Kenya ni miongoni mwa mataifa ya kwanza Afrika kulegeza masharti ya korona. Rose Wangui, NTV.